Sasa bila kupoteza wakati, tutampisha balozi wetu, Balozi SHK DOR, ambaye atatupa kilima cha mwisho inshallah, kalimatu shukr.
Shukran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jukumu lilopawa kutoa kalimatu shukr, nimepewa dakika 5 na kila fili dakika 5 ni nyingi sana kwangu mimi, lakini nimekumbuka umuhimu wa jambo moja, nayo ni wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Tusisahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani ya kwamba wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Ni muhimu ya ikhwa wa akhawat, mara kwa mara tujikumbushe aya hii ili Iblis asiweze kututoa kwenye ibada ambayo sisi ni abd, na tutaka kutoka kwenye daraja ya abd tuwe abid, na hatuwezi kuingia kwenye daraja ya abid mpaka tufanye ibada. Basi inshallah Mwenyezi Mungu kwa rehma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao Mwenyezi Mungu ametujalia na Qur'an tutazipata, na sote Mwenyezi Mungu atajalia tutapata faida na rehma, na Mwenyezi Mungu atajalia tuwe karibu naye kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasema tena, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Wajibu wangu baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nachukua nafasi hii kama mmoja katika wanakamati waandalizi wa Maulidi ya Mombasa yetu County. Mwanzo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Ta'ala kwa kuweza kuwapa umri na afya maamiri wetu wawili, kiongozi wetu Sheikh Ali Mwenzagu na naibu wake Sheikh Ali Swaleh. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuwashukuru nyote ya ikhwa wa akhawat kwa kuja na kuonesha mapenzi yenu juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hafla kama hii kiulimwengu wa leo, watu kama hawa wakati kama huu huwezi kuwapata pahala kama hapa bila ya kutumia 60 ya milioni 1. Lakini alhamdulillah, kutokana na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na rehema zake, sote tuko hapa bila kulipwa, bila kupelekewa kadi ya uwalishi. Watu wakishasikia tu tarehe 11 kuamkia tarehe 12 ya mfungo 6, sote tukusanya. Alhamdulillah, neema hii. Hatuwezi kuwasahau walimu wetu na bidii zao na wanafunzi wa madrasa zote na waliosoma milango mbalimbali. Hatuwezi kumsahau khatibu wa leo ndugu yetu Sharif Bismet Khitami, alikuwa Qatar, ameingia juzi usiku, leo yuko na sisi. Alhamdulillah. Tutachukua nafasi hii kuwashukuru sana serikali yetu kuu kwa upande wa matraffic waliotupa, police, upande wa Kenya Power and Lighting. Tuwashukuru serikali ya county kupitia gavana wetu Abdulsamad Sharif Nasir Wanda hono wamesafisha na wafanyikazi wao na hata mapolisi wao, alhamdulillah. Tuwashukuru vijana wote waliosimama na sisi, na siwezi kuisahau kamati ambayo 60 ya wiki 8 kila Jumatano twakutana msikiti wa Sheikh Mbaruk kuzungumzia masala na mipangilio ya zefe na maulidi haya leo. Wote tuwashukuru, na ikiwa namsahau mtu au watu, naomba msamaha kwa kusahau. Masha Allah, Al-Ihsan mpaka mwisho hukaa nikashangaa hawa wana wafanyikazi wangapi? Kwa sababu maulidi, hata kama kuna maulidi ya hafla tatu kote utawapata. Mwenyezi Mungu awajaze yeye na mfadhili, vijana wote na mkuu anaendesha vijana hawa. Mwenyezi Mungu atalipa kila la khair. Sasa ndio wakati wa hafla, nao ni dua. Kila mmoja katika sisi ana haja, kila mmoja tuteni nia kwa yale haja ambayo tulionayo, tumlekeni Mwenyezi Mungu. Usiondoke kwa sani yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasema kwamba hawakutani Waislamu pahali pamoja wakamwomba Mwenyezi Mungu na wengine wakawa waleta amin, ila Mwenyezi Mungu huwatakabalia dua yao. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atatukubalia dua yetu inshallah. Kwa hayo machache, natumai sikutumia dakika 5, namregezea microphone MC wetu, Master of Ceremony, lakini kumsahau decorator wetu Siti Mariam kwa kazi nzito na kubwa aliyoifanya kupamba yote haya, stage na mengineyo. Pia nimekumbuka mwisho kamati ya Makadara Sports Ground kwa kutupatia majamvi, Baluchi Community kutupatia viti. Ni wengi mashaallah, kila mtu ataka kutabaruk ili awe karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vijana kina Yasin, masala ya hizi lights zote za mapambo ni kazi yao, mashallah. Mwenyezi Mungu alipe kila khair. Naona dakika 5 zitafika sasa. Nimeambiwa nisiwasahau ndugu zetu ambao wako na sisi kila mara, Promode, maona chetezo hicho kiko mbele yenu, jina lasema. Inshallah natumai MC hutaongeza.
Mwisho Sheikh Saleh Shigog tabarukia.
Wajua wazungu wana neno husema last but not least. Shekhe wetu Sheikh Chigog ambaye hakosi kuwa na sisi kiye mwenyewe physical na pia kwa mpangilio wa kifedha huwa na sisi. Jazakumullah khairan wa khairul jaza.
Sallallahu ala Muhammad.
صلى الله على محمد. صلى الله على محمد. اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفعت إليه أكف عبدك كفى، يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية عن أن يكون له فيها نظائر وأشباه، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من اشتد الأنام إلى قدرته قيومية، وأرشد بفضله من استشهده واستهداه. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجاه، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعناه، وبآله كواكب أم البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله، وبحملة شريعته أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله. آمين أن توفقنا في الأقوال والأعمال الإخلاص النية، وتجيح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه، وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الآمال ما بك ظنناه، وتكفينا كل مدلهمة وبلية، ولا تجعلنا ممن آواه هواه، وتبني لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنية، وتمحو عنا كل ذنب، وتمحو عنا كل ذنب، وتمحو عنا كل ذنب، وتستر لكل منا عيبه وعجزه وعسره وعياه، وتسائل لنا من سائل أعمال ما عز ذراه، وتعم ما جمعنا هذا من خزائن منهك الصنية برحمة ومغفرة، وتدم عمن سواك غناه. اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا، ولكل راج ما أمله فيك رجاء، وقد سألناك راجين وواهبك للدنيا، فحقق لنا ما منك رجونا. اللهم آمن الروعات وأصل الروعات والرعية، وعاذم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذه الليلة وأجراه. اللهم اجعل هذه بلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخية، واسقنا غيثا يعم الثياب صيبه سبسب وربا، واغفر لنا سج هذه البرود المحبرة المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنج نسبته ومنتمى، وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين مقيله وسقناه، واستر له عيبه وعجزه وعسره وعياه، وخاتبها وقارئها ومن أساخ إليها سمعه وأصغاه. اللهم وصل وسلم على أول قابل لتجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. ما شنفت الآذان من وصف دري بأكراط جوهرية، وتحلت صدور المحافل المنيفة بعقود حلا. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Mashara alhadirin, kulingana na ratiba mambo yote tushamaliza. Mwenyezi Mungu inshallah tutakabalie kila tulilofanya.
Na nimekumbushwa hapa ndugu yetu Sonara Buda pia ni mmoja katika waliochangia katika mambo ya screen kule kwa kina mama. Na pia kesho mwaliko maulidi inshallah Masjid Konzi, na Jumatatu Sheikh Saleh Hassan Shigogo anatualika Masjid Shibu maulidi baada salati al-Isha. Wanafunzi wa marhum Ali wanawalika wanawake wote maulid ya siku ya Jumamosi tarehe 15 baada ya salati al-asr msikiti wa Azhar karibu na soko ya samaki Forodhani. Kesho Jundani baada ya salati al-asr pia tuambiwa tufike. Na wapi kwengine?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.